We ndio tunaingia Sodom na Gomora sasa. Guys, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Imebidi nisome hii comment. Huyu anasema hivi, huyu mwanadada ni one of my fans, but when I read comments of my fans is one way I'm interacting with my fans na naona inasaidia sana. So this is our sister anasema, nimesoma comments zenyu and all I can say is ukipatana na bosi lele jaribu sana kutoroka. Ikishindikana we mulambe tu peta kufanywa lele kuliko kifo. Cha muhimu sana mutunze siri zao. We hiyo imenishika tu off guard. Unaweza kutorokea polisi, amesema ikishindikana kabisa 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 ukubali tu unyonye hiyo kinembe na utunze siri zao. Guy, unajua hiyo ni kitu yenye inaweza kukuaffect maisha yako yote. Do you want to please someone? You want to please the wrong person. You just want to please the wrong person because you feel like nimfurahishe niishi. Nani alikwambia utaishi? Na ukipata hiyo kinembe yake ni iko na ugonjwa, kwa sababu ukinyonya hiyo kinembe unameza, uanze mdomo ichipuke, tumbo ioze. Angalia possibilities, utakufa in the long run, in the long run. Hata kama itakuwa short term but long term, mwishowe pia utakuwa affected, ukuwe mgonjwa, ushindwe hata kupata pesa ya kujitibu because you are doing it willingly. Ama ujaribu tu kunyonya hiyo maji yake, sumu ikumwagikie mdomo, alafu mdomo ikunjane ama iende mpaka kwingine huko. Wacha mchezo baada. The only advice nimesikia ndio ya kusema ukitoroka uende polisi ni sawa, tafuta msaada. Ukifika kwa ofisi acha kurudi. Wacha kusema ati uanze kumnyonya. Na huyu usikie hii comment iko tu kwa hiyo story ya kuuawa kwa sababu ya boss alikuwa lesbian. Na unasikia huyo boss anasema mimi wasichana wote wanakujanga hapa huwa tunafanya hivyo, na usikia kuna mwenye alifika siku 3 akatoka, kuna wenye walikubali akawafanyia. Yeye mwenyewe maybe ni mtu wa cult, juu yeye anasema yeye anapenda kunyonywa na anapenda kunyonya, na akikunyonya achukue hiyo maji yako kidogo aende akakufanyie vituko zake huko. We bana, funguka macho, acha mchezo. Hizi vitu zingine ya kusema ati nini. Wengine walisema oh, kama ni mimi nitakubali nimtoe mashetani yote kwa mwili. Wewe na generation yako ndio mnatolewa mashetani without your knowledge. Watu wafunguke macho. Don't please the wrong person. Usikubali unafurahisha mwanamke mwenzako as who? As who? If you get that chance ya kurudishwa kwa ofisi na ofisi iseme this is the only chance you have, kumbusha ofisi that you didn't kill anyone from your country. Hukuua mtu nyumbani. You can go back home and make flowers from there. Kitu inasumbua watu ni uoga. Na ni hao wasichana wadogo wadogo wanaogopa. Mtu anaona tu mwanaume amesimama tu hivi, anaona tu hataniua, hatanishoot. Because utakufikiria wewe, acha mchezo. Wewe ni mtoto mdogo, kaa nyumbani. Na tena hizi kazi za Gulf zinataka mashosho kama like mom, watu wenye wamekomaa. Unaenda Gulf, huna hata mtoto. Unafanyishwa kazi yenye mpaka inaweza kufanya hata ukose appetite, hata utawahi tamani kuolewa na utawahi kuzaa because you are working for people. Unafanyia watu kazi is okay, help your family. But what about your future? Because mtu anaona tu wewe hauna mtoto, wewe ndio utakuwa unaambiwa hii iko hivi, hii iko hivi, tuma pesa tufanyie kitu fulani. Ukikuja nyumbani una mtoto, unapata ile pesa yako ilishaliwa, unaanzia zero. Hiyo kazi inataka upitie pitie mashida. Ndio maana unaona mimi nasemanga, inaona ndio unaona mama wengi wao wale wenye wako single mothers. Mtu akienda kufanya kazi Gulf, anajua ninaenda kutafutia watoto, akili yake iko hivi. Anajua kitu anafanya, anajua kitu anataka. You can't compare mama mwenye ni single mother amepitia mashida, amefungiwa nyumba, amekosa chakula na watoto wake wiki mzima, amekuwa ombaomba hadi akachukiwa na marafiki zake, hadi akapoteza friends. Uanze kumlinganisha na mtoto alitoka form 4 na mwingine aliachia class 7 akatafutiwa passport ya uongo akaenda kusafiri. These are Different people kabisa. So msichana mdogo yeye ataona tu mimi hii kwanza huyu ameongea tu vile amesema ni kama bado ni mtoto. Wachana watu wanyonye matiti. Na ni watoto wanafaa kunyonya matiti. Hizi vitu hii advice yako sijaipenda kwa sababu ninajua kuna mtu anaweza ona hiyo kitu na aseme hapana. Niliona kwa Lucky Mum kwa comment section kuna mama alisema bora utunze siri zao, unaweza nyonya tu hizo vinembe. Ah, ah. Hapana. Hiyo tunakataa, you say no where it belongs. No unaiweka penye inafaa kukua na yes unaiweka penye inafaa kukua. Usikuwe threatened because you want to place the wrong person. Tufunzane, tufunzane. We need to teach one another. Tufunzane ni nini. Usiseme ati oh nimefika mwisho, I had to do what I had to do. Ati ameniwekea gani? Anataka nifanye ABCD. Hata hao wanaume wa mchele wanakuja hapa wamekula mchele, mtu amekuwa mrefu hivi anakutishia. Akijaribu kucheza na wewe, sukuma yeye na nguvu. Wewe unadhani mbona wanapenda Waafrika? Wanajua sisi tuko na nguvu, tunafanya kazi. So asikutekea advantage juu ako na gani. Ulikuwa unafagia ukaona gani, sasa akili yako imechukuliwa na hiyo gani, you can do anything. Oh oh. Simama imara. Hivi ukipata chance ya kurudishwa kwa ofisi, pale kwa ofisi pia tumeona watu wako na biashara, utakuwa safe wapi? The moment umetoka kwa hiyo nyumba na unaona ofisi inakuletea kujua, tafuta msaada. We are here. We are here as the Lucky Mum family. I know there are some other people who are also doing what I'm doing, but we are going to stand with our people no matter what. So vitu zingine, hii ya Millicent imekuwa ni lesson ya yenye tutafunza watu, because hata mtu wa ofisi yake Gilbert alishahama akaenda ajulikani, akabadilisha namba, salamu zilijaa. So tukue makini. Let us not please the wrong people. Thank you.